Mimi niseme kwamba Tumaini tumekuwa kinara sana katika wilaya Monduli, hata katika mkoa wa Arusha na hata ndani ya Tanzania. Shule yetu imeshika nafasi katika 100 bora ya taifa kati ya shule 5443, na si haba. Siri ni nini? Siri yetu kubwa ilikuwa ni ushirikiano kati ya watumishi, walimu, wanafunzi, bidii, nidhamu. Hayo ndio mafanikio ya shule za Tumaini Senior Secondary School, kwani ni katika hilo ndio tumefikia mafanikio hayo, na si leo tu, tutaendelea kung'ara hata mpaka ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini sisi tunafanikiwa? Tunafanikiwa vile vile kwa sababu tunatoa masomo aina mbalimbali ya kuwajenga wanafunzi kuweza kwenda kujitegemea, hasa katika masuala ya taaluma, lakini hata kimazingira. Wanafunzi wetu mbali na kusoma madarasani, wanajifunza mambo nje ya darasa, tunaita project based learning au PBL, lakini vile vile tuna masomo ya science ambayo wanafunzi wanasoma STEM program, Science, Technology, Engineering na Mathematics. Masomo haya yanawajenga wanafunzi kuwa na ujuzi wa ziada, vile vile kujiamini katika kutenda majukumu yao ya mara kwa mara, hasa darasani, lakini hata nje ya darasa. Tunategemea kwamba masomo kama haya ya sasa hivi yanaanza kuelekea hata katika mwelekeo wa kutoa elimu katika nchi yetu, hasa katika kuboresha mtaala mpya ambapo Tumaini tulishaanza karibu miaka 5 iliyopita, na sasa hivi Wizara ya Elimu, Mafunzo ya Sayansi na Teknolojia imeleta mpango huo mpya katika nchi yetu. Naamini wengi wataendelea kufanikiwa zaidi, lakini kumbuka kwamba Tumaini ilishakuwa mbele kabisa kabisa katika karne ya 21 ya sayansi na teknolojia.
Labda mkurugenzi.
Kwa sababu ni shule ya sayansi na hasa mafunzo hayo yamesisitizwa sana kwa wanafunzi. Imani yangu hasa katika kuendeleza masomo ya sayansi na teknolojia, tegemea siku za karibuni au siku za mbeleni kupata wanafunzi ambao wamesoma katika shule yetu na kuja kuwa wanasayansi wakubwa. Mfano, tuna wanafunzi wanasoma nje hata ya Tanzania sasa hivi ambao wameenda kusomea masuala ya NASA, kusoma mambo ya anga za juu. Huwezi kuamini kwamba sasa hivi siku sio nyingi tutakuwa na wanasayansi wa teknolojia mpya kabisa katika nchi yetu. Lakini sio hilo tu, wanafunzi hao wanajifunza mambo mengi, hasa kwenda kufanya kazi kwenye viwanda na kuleta mapinduzi katika karne ya 21 ya kuanzisha viwanda. Na kama unavyojua, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, anapambana kusisitiza masuala ya elimu zaidi, na naye ana ndoto kwamba iko siku moja, na sijui kama ni lini, lakini tutakuwa hata na satellites za Tanzania. Naamini kwamba litaanzishwa na wanafunzi wa shule za Tumaini Senior Secondary School.
Labda mkurugenzi, nini?
Endelee kushirikiana na wadau mbalimbali wa elimu. Sisi ni wawekezaji wakubwa katika elimu, lakini hasa mambo yale ambayo yanayohusu kuboresha elimu, tunasema sio bora elimu, sio bora elimu, elimu bora. Kwa hiyo niseme tuboreshe elimu na tuendelee kuboresha mazingira, lakini vile vile sisi kama wadau wa sekta ya elimu tunaomba sana serikali mambo makuu mawili: itupunguzie makodi mengi yanayoletwa yanadhoofisha sana hizi shule, lakini vile vile itusaidie hasa katika mtaala mpya, isaidie kugawa vitabu kwenye shule ambazo sio za serikali kama vile inavyogawa vitabu vya mtaala mpya katika shule zake. Hata sisi tunafundisha wanafunzi wa Tanzania na ni wadau wa kesho na ni viongozi wa kesho. Kwa nini tunabaguliwa? Sio lazima.
Unamwambia nini?
Wahi kusikia shule ya Tumaini, naomba aisikie kwamba hii ni shule sahihi ya kuleta wanafunzi. Hata kuwa amepoteza, atakuwa amepata faida kubwa sana kwa mwanaye, na atuamini kama tunavyoaminika. Mfano bora ni leo tumekuwa kinara katika wilaya ya Monduli, shule ya kwanza, shule imechukua mavikombe, vyeti, kila kitu. Na sio hivyo tu, hata kwa mkoa wa Arusha bado sisi tuko nafasi ya 5 kimkoa. Ukitaka kujua yote, nenda kwenye website za Tumaini Senior Secondary School, utaona matokeo ya shule, utaona maendeleo ya wanafunzi, utaona mambo mengi yanayofanyika ndani ya shule ya Tumaini. Asante sana.
Naitwa Sifaeli Martin Sengi, mkuu wa shule Tumaini Senior iliyoko Makuyuni, wilaya ya Monduli. Leo tulikuwa na tathmini ya matokeo kidato cha 4 na cha 6 kwa mwaka jana, na leo ndio ilikuwa ni hitimisho La kujua nani amefanya nini na yupo katika viwango vipi. Katika tukio hili tumepata zawadi mbalimbali. Tumeshika nafasi ya kwanza katika yale masomo kwa shule zote ndani ya wilaya. Lakini pia tumefanikiwa wanafunzi wetu kupata zawadi ya vyeti pamoja na token kwa kufanya vizuri kwenye masomo yao kwa kupata division 1 ya pointi 7, wanafunzi 12 sio haba. Lakini pia tumekuwa shule bora, tumepata ngao kwa kuwa shule bora za private, lakini pia tumepata kombe kwa shule bora ndani ya wilaya.